Naam, karibu mtazamaji, tunaingia katika sehemu ya jarida ambapo tunaangazia swala la kilimo bora kwenye KTN News na vilevile kwenye KTN Farmers TV. Tuweze kuangalia kwa kina zaidi ufugaji wa sungura. Ndani ya studio nina wageni wawili ambapo tuna Masi Munene, ni mkulima na mfugaji wa sungura. Karibu sana Masi.
Asante sana.
Na vilevile tunaye Bwana Jafet Atundo ambaye ni mtaalam wa sungura. Karibu Jafet.
Asante sana.
Nasema sana karibuni kwa sababu hili ni swala ambalo watazamaji wamekuwa wakiuliza tulizungumzie ufugaji wa sungura. Maana unajua tulikuwa tukifuga sungura kitambo, lakini tulikuwa tujui faida zake sana. Hebu tuangazie taarifa moja ya mkulima ambaye amekuwa akifuga sungura na tusikie hali yake imekuwa namna gani. Tupate hiyo taarifa.
Hizi ni rabbit cages. We are keeping rabbits. Tuko na different breeds. Tuko na Angolan, tuko na California White, tuko na Flemish Giants. Yeah. So hapa tunaweka sungura. Hii project ilianza back in 2002. But it didn't start like something so big. Ilianza tu like something, it was more of a subsistence. Eh? It was only done for us as a family. It was my late dad, Francis Wachira. So we are at Kiroko Enterprise. Yeye ndio alianzisha. So he started with alienda akatembelea rafiki yake, and then he was like, "Hey, I found some good rabbit meat." So he brought it home. We had a meal and we liked it actually. And he was like, "Ah, my kids love it. Why don't I keep two or three for them? At least Christmas, I don't have to go and look for something at least the kids can eat." Mostly the ones I'm talking about ni zikizaliwa. You find that like the mother maybe was not really, really ready to give birth. So zingine zinakula, zingine zinakufa hapo ndani, or some others get diseases, eh? Just random diseases. Mostly if you find somebody has brought you a rabbit, so unapata maybe imekuja na ugonjwa fulani, so it infects the other rabbits. So unapata ikishikisha hizo zingine, now you find that they are just dying randomly, yeah. But it's not something at very big that inaweza to disturb. Yeah, it's manageable. What I would advise is at least before you go and buy maybe a rabbit from somebody, it is good to get a brief history about the rabbit you're going to get. If it's a particular breed and you may like, you make sure you at least have a brief history, and also the owner who is going to sell you the rabbit should also have a brief idea of how the rabbit is doing, because if it has a certain disease, I will definitely tell wakati naenda kuzia hiyo rabbit. So I'll know when I'm selling you something that has a disease. So it is good at least you establish a good relationship now with the farmer for them to tell you now what is going on with the rabbit. Sometimes it's not even about you buying the wrong rabbit that has a disease. Sometimes even change of environment. If it was used to living here, this is the houses we've built for the rabbit, and then you go take it, somebody who has bought it on a different structure. So you find for it, it's competing with the environment, you see. So maybe it is, maybe here it's a bit cold, somebody has taken it to coast, it's a bit hot, so it's a bit challenging. That's why you find instead of buying just one rabbit, you can buy like 3 or 4 at least.
Naam, bila shaka mtazamaji, huyu hapo ni mmojawapo tu ya wakulima wengi wa sungura ambao wamo nchini. Lakini hebu kwa sasa niungane sasa na wageni wangu kwa siku ya leo. Vile vile naona mmekuja na sungura kweli.
Yeah.
Karibuni sana.
Asante.
Na nitaanza nawe Bwana Jafeth, tuanze tu tukizungumzia ufugaji wa sungura humu nchini. Tunazungumzia wakulima kama ngapi ambao unawafahamu wewe?
Kwa sasa hii tunaweza ongelea wakulima kama 300 wale ambao ninajua, wale ambao ninaelekeza katika hali ya kulea sungura, wale ambao nashughulikia na mambo ya management, which is very important.
300. Naam. Naam.
Kando na management, tunaongelea magonjwa, good practices zenye wakulima inatakana wajue.
Naam.
Sungura ni mnyama wa kisaikolojia ambapo unatakana umuelewe sana, umpatie mazingira ambayo yanafaa, ndiposa aweze kupatia production yenye wewe unataka.
Naam.
So across the board mimi ninaongelea roughly wakulima 300 na ninatumainia kwamba mwaka ukielekea kuisha tutakuwa tumefika zaidi wakulima 1000 chini ya mtandao wangu.
Naam.
Hiyo sio kusema kwamba wale ambao wanashughulikia ndio wakulima peke yake. Manake nikiwa katika hali yangu ya kutembea katika field, Wakati mwingine huwa naitwa hata na wakulima ambao sio wangu, wale ambao walianza kivyao wanataka kuelekezwa, wale ambao kidogo wamelemewa hapa na pale na ufundi na maelezo ya sungura. So siwezi kosa kuwashughulikia kwa sababu hawako katika mtandao wangu. Ninaelewa kwamba tunahitaji kuzalisha sungura wengi sana ndio hii nchi ipate kuchukua mwelekeo ya zile nchi ambazo zimelea sungura. Manake kwa wakati huu ukiangalia Kenya in general, hatuko anywhere on the global map ya rabbit growing countries. But the initiatives tunafanya, creation of awareness yenye tunafanya na wakulima wenye wanakuja, tunaweza kuahidi kwamba chini ya mwaka moja tutakuwa tumefika mahali ambapo tunaweza sema kwamba Kenya ni nchi ambayo inalea sungura kama vile South Africa, kama vile Egypt, Britain kuna sungura wengi, America kuna sungura wengi, but now we are playing our level in Africa. Tunafikiria kwamba tuko kwa mwelekeo mzuri. Rwanda wameanza nyuma yetu, Uganda wameanza nyuma yetu and they are doing so well. And I believe that hata sisi Kenyans tutafanya vizuri, tutakuwa one of the best countries za kulea sungura Africa na even in the world.
Na hakika baada ya hichi kipindi wakulima watakuwa wanaongezeka zaidi ya wale 300 ambao umewataja.
Yeah, hiyo ndio tunasema creating awareness, manake wengine hawajui hata kama sungura inafaa tumlee, hawajui manufaa yake kwa njia ya lishe, hawajui manufaa yake kwa njia ya ukulima generally.
Naam. Tutazungumzia hayo kwa kina zaidi sasa hivi tu.
Okay.
Masi, ulianza kufuga sungura lini? Kufikia sasa pengine una wangapi na mbona ukaamua kufuga sungura?
Naitwa Masi, naeka sungura. Wakati huu niko na sungura kama 400 500 hapo. Nilianza miaka 2 iliyopita, na sababu nilianza hiyo ni kwa sababu niliona, nilikula nyama yake nikasikia utamu wake.
Naam.
Alafu kwa sababu nafanya pia kazi ya ukulima karibu na nyumba yangu, najua umuhimu wa mbolea yake na mkojo wake. Kwa hivyo nauza nyama, nauza mbolea, nauza mkojo. Kwa hivyo inakuwa zinasaidiana.
Kwa hivyo uliona manufaa yake, uliyafahamu, ndo sababu kaanza kufuga sungura.
Ndio, na pia kwa sababu niko na familia, kwa hivyo watoto pia wanafurahia kufanya kazi pamoja, inawasaidia wanaweza kuelewa umuhimu wa kuwa responsible.
Naam. Aha. Jafeth, hebu tueleze ule mtu ambaye anataka kuanza kufuga sungura, kwa mfano kama mimi leo nikitaka kuanza, ni nini ambacho nafaa kufanya kwanza kuhakikisha kwamba nimeanza sasa ufugaji wa sungura? Nini cha muhimu?
Jambo la kwanza, Bwana Wambua, ni kwamba inafaa upate maelezo kuhusu sungura. Training ni very important, sio tu kwa sungura lakini kwa any livestock or any other kind of farming yenye tunafanya.
Naam.
Ni muhimu sana upate maelezo na ufundishwe. Ukishafundishwa utahitaji kuwa na sehemu ya ama kipande cha shamba. Utahitaji some capital kama vile biashara zingine. Sungura pia kulea sungura ni biashara vile vile, inahitaji ukuwe na capital. Then ukiendelea hivyo tutakuelekeza jinsi vile utajenga, tutakupatia estimates za material ununue, tukupatie fundi anayejenga kulingana na maagizo ya nyumba ya sungura, the best rabbit cages, and then tufanye kitu inaitwa breed selection, very important. Unaweza jenga vizuri, ukuwe na pesa, ulishe vizuri, lakini kama hukupata mbegu mzuri, yote ni kazi bure. Kwa hivyo breed selection ni muhimu sana. Alafu tukitoka hapo tuende kwa good practices. Jinsi vile hata utazalisha sungura, jinsi vile utacontrol magonjwa kwa sungura, mpaka vile tutafika mahali ambapo tukufundisha hata kuchinja, ikiwezekana kupika na kukula sungura.
Naam. Na leo naona umekuja na sungura mmoja hapa mweupe. Hebu ningependa tumtoe kidogo utuelezee anaitwa ama ni aina gani na ana kilo ngapi, kufikia hapo pengine umemfanyia nini, na baada ya hapo basi pengine kwa mauzo itakuwa namna gani?
Huyu anaitwa New Zealand White, ni kijana mdogo, ako na takriban miezi 7, miezi 8 ndio tumeanza kumtumia kama breed.
Saa hii ako na kilo 5, kilo 6 hapo hivyo. Hatutaki apite hiyo kilo kwa maana tunataka kumtumia kama breed. Wakati unatumia a very obese rabbit kwa breed anakuwa lazy, wakati mwingine utapata ni kama upati mafanikio. So tuna maintain kilo 6, kilo 5, kilo 4.5 mwisho. Huyu ni kumlisha tu sungura ile mahitaji anahitaji ni vile nimesema mara ya kwanza, nyumba, umlishe. Na tukisema kuhusu lishe tunaongelea kuhusu nyasi ama roughage. Kuna roughage mzuri zenye tunapatia, tuna encourage farmers wapatiane 60% roughage kwa rabbit, alafu 40% concentrate, zile rabbit pellets zenye tunanunua kwa duka.
Naam.
Sungura lazima apewe maji mingi. Ile roughage tunajaribu kuikausha, we want to dry it. Lengo la kukausha hiyo roughage ni kwamba tumfanye akuwe na kiu. Sungura akikuwa na kiu atakunywa maji mingi.
Maji mengi.
Akikunywa maji mingi hivyo ndivyo yeye anakuwa haraka. Alafu pia immune system yake tunaimarisha wakati anakunywa maji mingi. Alafu pia inanyorosha nyama inakuwa tamu. So hatutaki naye sungura akizaliwa kwako akae muda mrefu. Sungura wazuri wa kuliwa kama nyama ni wale wamefika kilo 3 ama kilo 4 live weight, na ikiwa ulipata mbegu mzuri na unawalisha vizuri, natakana sungura wako wafike hiyo kilo 3 na kilo 4 miezi 4.5, miezi 5, wakichelewa sana miezi 6. Na kama mkulima afai sungura akae kwa shamba yako zaidi ya hiyo wakati, manake kile chakula atakuwa nakula ni ile faida wewe ungekuwa uko nayo. So the earlier we get the rabbit from your farm, the better for a farmer. Na tukiongelea kuhusu commercial rabbit keeping, rabbit keeping ni biashara ya numbers. The more you do numbers, the more you sell more and the more economies of scale you enjoy. So tunaambia mkulima kwamba hata kama ataanza na kidogo na anataka kuchukulia ukulima kama serious, at the back of her mind or his mind, kama mkulima lazima akuwe na expansion plan yenye atafika mahali asikuwe na less than 20 mother rabbits, kwa sababu ukubwa wa shamba ya sungura unategemea wingi wa wamama kwa hiyo shamba. Kunao wale ambao wameanza na 10 na hivi sasa tunavyoongea wako na wamama 100. Wambua, unaweza imagine wamama 100 ikiwa kila mama anaweza kupatia minimum ya 6 na tumzalishe mara 5 kwa mwaka, wanaweza kupatia pesa mingi sana.
Wengi sana.
Hiyo ndio raha yetu, manake tunataka mkulima apate chakula, asomeshe watoto na aikimu mahitaji yake kupitia kwa hii kilimo. That one makes us happy kama wale watu wako kwa forefront kwa mambo ya rabbit keeping.
Na Jafeth, hata kuuliza manake kidogo tukua wadogo tulikuwa nafuga sungura eh?
Yes.
Lakini tulikuwa tunashika masikio wakati tukiwabeba na kuinua. Naona umemshika kwenye shingo, sijui handling yake inafaa kwa namna gani? Hebu tuelimishe.
Yeah, handling rabbit unamushika hivi ya chini ya shingo, alafu unamuinua na unamsupport.
Chunga asimwage maji yako.
Huyu sungura anaweza kuwa vile nimesema kilo 6.
Naam.
Unaweza imagine hata ukikuwa na mtoto wa kilo 6 na mbebe kwa masikio unamtesa. In fact, Bwana Wambua, kwa zile nchi ambazo zimeendelea na mambo ya ukuzaji wa sungura, ukipatikana unashika sungura wako kwa masikio ni hatia, unaweza kufungwa.
Naam.
So this is the right way of handling a rabbit.
Aha.
Ukimshika hivi pia anafurahia, unaona ametulia. Na ukimshika masikio wakati mwingine unaweza kuona akijaribu kuresist, wakati mwingine anataka kurusharusha miguu, anataka kukupiga, lakini hivi hata yeye pia amefurahia.
Aha. Sawa, unaweza mrudisha sasa kisha uketi. Masi, tangu ulipoanza pengine hali ilikuwa namna gani? Je, kulikuwa na changamoto zozote ambazo ulipambana nazo wakati pengine ulikuwa mkulima mgeni, ulikuwa pengine hujaelewa, na wakati ulianza basi ulianza na sungura kama ngapi?
Nilipoanza nilianza na sungura wa 6. Over time, kwa sababu ya ndume anahitaji kubadilishwa ndio usiwe na inbreeding.
Ile inbreeding isiwe mingi sana.
Kwa hivyo over time nimekuwa nikinunua kwa wakulima wengine, sana sana ndume, ndio nifike mahali niko.
Naam.
Na ulianza na sita.
Nilianza na sita.
Ulikuwa na changamoto zozote wakati ulipoanza?
Kulikuwa na changamoto kwa sababu kwanza ukiwatoa mahali wamezoea, uwaweke mahali pageni, inakuwa challenge kwao.
Ambazo ni?
Lazima ukuwe very, vile amesema, lazima ukuwe very careful ile housing unawawekea. Lazima ukuwe very careful, ujue wasiwe na makelele, kusiwe na a lot of interruption, kwa sababu ni wanyama wapole sana, hawataki makelele na a lot of interruption.
Naam.
Wakikaribiana na wanyama kama kuku, wana share diseases. Kwa hivyo you have to consider a lot before you start the rabbit farming.
Ah.
Na kwangu imekuwa changamoto, imekuwa kama kawaida, kama mtu anayeanza magonjwa, unapata wakati mwingine anagonjeka na unashindwa, ai, nimeweka wakuwa safi, mbona amegonjeka? Wakati mwingine kukiwa na shida na chakula inaleta shida pia.
Naam. Jafeth, huu sungura nikimwangalia umemwita sijui New Zealand something?
Yeah. New Zealand white.
New Zealand White. Na nikimwangalia ni mweupe.
Yes.
Kisha ni msafi, sijui ukija umemwosha. Hebu tueleze ili sungura kama unamfuga awe akiwa msafi hivi, unafaa kufanya nini?
Amehifadhiwa. Sungura generally ni mnyama msafi. Tunaambia watu wale nyama ya sungura because nyama ya sungura is the cleanest meat available. Sungura huyu sijamuosha. Kile nimefanya ni kwamba nimemweka katika mazingira safi, na ile nyumba ya sungura, mahali sungura ukalia, chini yake kuna waya, wire mesh na chicken mesh combination, eh? In that huyu sungura akienda choo ama akikojoa, yale makojoo yanaenda chini, hayabaki kwa nyumba yake, na akienda chini itapata under roof pale.
Yanapita.
So ikienda chini inakuwa ni kama imekuwa collected na mbele kuna gutter, so hiyo mkojo inaelekezwa kwa reservoir, and in most cases reservoir ziko nje ya nyumba ya sungura.
Naam.
Mkojo ya sungura is very strong. If you don't control it, utapata kwamba kuna a lot of ammonia in it, na hiyo ndio one of the reason tunasema kwamba tutumie hiyo mkojo kwa kilimo kama foliar feed, because iko na ammonia. Chemical uki break down ammonia unapata nitrogen, na nitrogen ni chakula ya mimea. So kujibu swali yako, sungura kwanza ni mnyama msafi, na tumeweza kufaulu kumweka katika hii hali ya usafi kupitia kwa zile nyumba tumejenga, na wakati huu tunajenga nyumba zenye ziko self cleaning and 100% automated. Tumeweka maji na sungura anakunywa maji kupitia kwa mifereji, na maji ni masafi na nyumba yenyewe ni safi. Kwa hivyo tukijenga hiyo nyumba, hiyo njia ninakuambia, ninaamini kwamba kutoka hapa tutaenda kufanya second show maybe kwa shamba, ndio hata wakulima na watu wengine waweze kuona ni nini ninamaanisha ninaposema kwamba inatakana iweka katika mazingira safi na nyumba safi.
Waelewe vizuri.
Na saa hii tumefika kiwango ambacho tunaweka nyumba sungura kwa nyumba yenye iko fully automated. Yeah.
Wajua umekimbia ukafika mahali ambapo nilikuwa nataka tuelekee tukisonga mbele.
Yes.
Mtu anajiuliza pengine mbona nifuge sungura, faida zake ni nini?
Faida namba moja ya sungura, tunaweka sungura kwa sababu ya chakula.
Naam.
Na kwa nyama zote ambazo zimeorodheshwa kwa matumishi na mwanadamu, nyama ya sungura is the best. Nyama ya sungura ni best. Nyama zote zinakuwa categorized kwa hiyo line kulingana na cholesterol level ya hiyo nyama. Sungura akona the lowest cholesterol, around 4.2% cholesterol. Ng'ombe wako karibu na karibu 8 cholesterol.
Naam.
Na hiyo cholesterol ndio unapata kwamba wakati tunakula cholesterol inakuja inatuletea magonjwa na challenges kama vile za high blood pressure na zingine. Nyama ya sungura vile vile iko rich na digestible protein. Ukikula zile side effect, mara unajikuna allergies, wakati unakula nyama ya sungura haupati. Nyama ya sungura inaingia kwa mwili haraka, absorption yake ni haraka, tender, iko very tender. Nyama ya sungura iko na calcium na phosphorus. Sisi wote tunahitaji calcium na phosphorus kwa ajili ya mifupa zetu. Nyama ya sungura iko na selenium. Selenium is very good to us because it regenerates us. Unazeeka kineema, my brother, wakati unakula nyama ya sungura unazeeka, lakini unaendelea kukua young. So tunaambia watu wakule nyama ya sungura. Tunasema kwamba wale ambao wametoka kwa matibabu, they are convalescing, wakule nyama ya sungura kwa sababu ni rahisi kudigest. Tunasema kwamba mtoto akifika miezi 6 Apewe nyama ya sungura. Tunasema athletes wale ambao wanakimbia kwa sababu ya easy absorption yake, tunapendekeza kwamba wao wapewe nyama ya sungura, na generally kila mmoja wetu akule nyama ya sungura.
Naam.
Yeah.
Aha, na kabla pengine nije kwake Masi, vile tunazungumzia vile vile kinyesi chake na mkojo wake, faida zake umesema mwanzo ni mbolea, kwa sababu gani?
Yes. Ni foliar feed because it's rich na nitrogen, especially mkojo, na wakati huu ambapo tumetumia kemikali mpaka hizo kemikali zimekuja kuathiri miili yetu, tunaangalia ni njia gani ingine tunaweza tumia kupata mbolea yenye haiathiri miili yetu, na the best mbolea right now yenye tunaongelea ni mkojo ya sungura.
Naam.
Na hiyo mkojo ya sungura, ningependa kueleza wakulima kwamba hauweki ikikuwa in its natural state. Ukiweka, it's very concentrated. Ukichukua na uweke kwa unyunyize kwa mmea yako, iko na ile inaitwa scorching effect. So mkojo ya sungura nitakwambia kwamba utadilute na maji kwanza in the ratio of 1 unit.
Inachoma. Aha.
Kama unatumia hii, chukue mkojo ya sungura glasi moja ya hii na maji sehemu tano, 1 to 5, ndio uweke kwa sprayer, ndio uweze kuspray kama ni chakula yako, mboga zako, na utaona kuna tofauti kubwa sana.
Kunyunyizia. Aha.
Dropping ya sungura pia is the best. Tunaitumia kwa kupanda, na wakati ambapo tutaenda kwa shamba utaona, tutakuonyesha kwamba kuna success rate yake ni kubwa sana. Watu wengi saa hii wanataka chakula ambacho kimekuzwa kwa njia ya inorganic farming. So wakati ambapo tumefanya 100% na unaelewa kwamba zile bidhaa ama vyakula vya organic farming bei yake iko juu kwa sababu ya jinsi vile zimekuzwa. So tuna encourage watu wote kwamba tuweze kuembrace kutumia makojoo na kinyesi ya sungura kama njia ya kuimprove our farms. Yeah.
Masi, pengine umetaja kwamba una takriban sungura 400. Kufikia sasa pengine tuzungumzie swala la soko. Soko yako unaipata wapi?
Soko yangu nauza kwa hoteli, nauza pia kwa marafiki zangu.
Kuna hoteli ambazo zinanunua sungura?
Kuna hoteli kadhaa.
Aha. Hapa Nairobi?
Yes. Kwa sababu ukiangalia ile profit tutapata ukitengeneza mbuzi, ukicompare mbuzi, ng'ombe, kuku na sungura, utaona kama sungura itakupatia 3 times in terms of profit.
Aha. Mara tatu.
Kwa sababu first of all, nyama ya sungura ni delicacy, si ile kitu unapata kila mahali.
Aha.
Kuku unaweza pata kokote, na kuku pia hauwezi kuregulate.
Naam.
I mean, you can regulate the price, lakini kwa sungura kwa sababu si haiko kila mahali, ni nyama specially.
Naam.
Other than vile amesema, pia ni white meat. Kwa hivyo ukizungumza kuhusu white meat, kuna kuku, kuna samaki, sungura ndio iko the best wakati huu. Kwa hivyo nauza kwa mahoteli, nauza pia kwa watu moja moja, individuals.
Aha. Na bei yake pengine ni unauza kama pesa ngapi kwa kilo ngapi?
Bei yake inategemea, sijui kwa sababu inaenda
Jafet atanijibu pia, lakini upande wa kwako
between 700 na 800 kwa kilo moja.
kwa kilo moja. Hiyo ni kama haijaongeza chochote, umemuuza hivyo, ukimpima kilo zake hivyo unamuuza hivyo hivyo.
Ukiangalia kama vile alituambia huyu, kama ako na kilo 4 akiwa alive, the dead weight inakuwa kilo 2.
Kilo 2
Kwa hivyo tunauza ikiwa dead weight.
akitolewa zile vitu za ndani, akishachinjwa.
Kichwa, hooves na vitu vya ndani.
Aha. Kwa hivyo tuseme takriban utamuuza kama ana kilo 4 utamuuza kama kilo 2, ambapo ni kama 1000 hivi 200 mahali hapo.
Kilo 2. Itakuwa 1600 yeah.
Aha. Jafet, kwa hivyo soko inakuwa namna gani?
Soko ya sungura tutaijadili hivi, Bwana Wambua, kwamba watu wameanza kuelewa umuhimu wa nyama ya sungura.
Naam.
Wakianza kuelewa umuhimu wa nyama ya sungura, wanaitafuta. Na kuna hoteli za tajriba tofauti, zile za mtaa, zile ziko juu kidogo na zile ziko ma 5 star hotels.
Naam.
So utapata kwamba wageni na watalii wanakuja hapa Kenya, na wakikuja wanapendekeza kwamba wakule nyama ya sungura. Inakuwa changamoto ikiwa tuseme kama Masi vile amesema, Inakuwa changamoto yeye kibinafsi kuchukua order ya kusupply hoteli moja ya 5 star kama hana ya kutosha. Manake sasa vile umeeleza kwamba wanataka nyama ya sungura katika hiyo hoteli, nao watataka kwamba mkuwe na mkataba ile ambao utakuwa unawapelekea nyama ya sungura ikiwa ni kilo 200 ama 300 kila wiki, tuseme kila Monday.
Aha.
Inakuwa ni vigumu kwa mkulima wa kibinafsi kuchukua hiyo oda, kwa sababu akichukua atapeleka huko nyama ya sungura mara moja ama mara mbili na awe amemaliza nyama yake.
Naam.
So ni vizuri lile jambo ninaambia wakulima ni kwamba ni vizuri kushikana ndio tuweze kucertify hizo order za hizo mahoteli. Kwa hivyo vile nimesema, kuna pale vile Masi amesema unaweza uza kilo moja na shilingi 600, 700, na bado kuna pale hata unaweza uza kilo moja na shilingi 1000 depending on where you are selling them. Export market is beckoning. We are nowhere near supplying any export market because of the zile numbers wanasema ikikuwa kidogo uweze kupeleka kama ni tani 10. Tani 10 ukifuata vile Masi amesema, sungura hupoteza takriban 50% ya uzito wake wakati unachinja. So kama unataka kuchinja nyama ya tani 10, natakana uchinje 5,000 rabbits. So 5,000 rabbits, where and how do you get them? Ile jambo yenye natakana ufanye ni kurudi nyuma, uwefundishe watu, create awareness, watu waanze katika viwango zao. Ule anaanza na 10, ule anaanza na 20, ule anaanza na 100. Ikifika point of maturity, ukiangalia your database ikikwambia kwamba unaweza kusupply sungura tani 10 kila wiki, soko inakungoja. Nyama ya sungura ndiyo nyama peke yake yenye soko inangoja.
Aha. Naam.
Yes.
Na pengine Japhet, upande wa chakula, unajua kule ambako tunatoka pengine pellets hatuwezi kuzipata kule mashambani kule. Kwa hivyo sungura unafaa mlishe na nini chakula chake?
Tunafanya kazi karibu sana na wale ambao wanatengeneza vyakula ya pellets, na tumewaambia kwamba wapeleke pellets mpaka mashinani. Ingawaje sungura hatusemi kwamba ale pellets peke yake. Tunasema mwanzoni nilisema kwamba nakula roughage. Roughage ni ile vyakula vya kupandwa, na kuna nyasi mzuri kama vile Brachiaria, the Desmodium, kuna nyasi mzuri kama Boma Rhodes, they are so good, na Rhodes. Yeah, kile tunawaambia ni kwamba tutenge sehemu ya shamba yetu na tupande nyasi, hizo nyasi. Hata hii wakati tumeweka mahindi ikielekea kukua tayari, yale matawi yake bado ni mzuri, tunatumia.
Ya, unakata.
Wakati fulani unaweza kukua na sukuma, hakuna haja utupe, although hatusemi kwamba uwapatie sukuma mingi kwa sababu iko na umajimaji mingi. Na siri ya kulea sungura ni ile nilisema kwamba tunataka tumpe vyakula vikavu, akuwe na kiu ndio anywe maji mingi.
Aha.
So kwa saa hii na kulingana na regulation zetu ni kwamba tunataka sungura ikiwezekana ale 40% ya zile vyakula vya duka na 60% ya vyakula vya shamba.
Aha.
Yeah.
Na pengine Masi, kufikia sasa pengine ukijaribu kuangalia kilimo cha sungura kule utokako, pengine kuna baadhi ya watu ambao wamekuja wakakuona wakasema wakapendezwa na kilimo chako. Ukijaribu kuangalia pengine miaka 5 ijayo kwa mfano, unaona pengine ni kilimo ambacho kitakuwa kinavutia watu wengi ama itakuwa namna gani, na ili watu pengine wajitose kwenye hichi kilimo wafanye nini?
Kwa sababu kwa miaka 5 itakayokuja inamaanisha kutakuwa na awareness already itakuwa imecreatiwa, watu wengi wanaendelea ku appreciate umuhimu wa sungura kama mnyama.
Naam.
Wengine wanauzianga kwa sababu wanataka kama pet, watoto wao wanataka kucheza na sungura kwa sababu sungura ni mnyama mpole, hata ukimwangalia anakufurahisha.
Naam.
Kwa hivyo utapata kutakuwa na watu wengi sana watakuwa wananunua hawa kama pets, wengine watakuwa wananunua kama source ya chakula, na itakuwa imeingililia ndani hata kwa mahoteli.
Naam.
Sasa itakuwa kama chakula kama ya kawaida, isikuwe kama special meat.
Naam. Tunafunga.
Jafet, we kama mtaalamu, maanake umekuwa ukitembea sehemu mbalimbali, unafahamu vizuri sana kuhusiana na sungura. Mapishi mazuri ya sungura yanafanya namna gani kwa haraka?
Wet fry is good.
Aha.
Wakati mwingine tunamchinja, tuna boil na tuna deep fry. Inakuwa ya kuvutia sana. Ninataka kusaidia Masi kwamba in 5 years time ukulima wa sungura itakuwa imefagia wakulima zaidi ya 70% wa Kenya. Tutakuwa tumerudi kwa kulima sungura. Hatuna mashamba, Bwana Wambua. Uzuri wa sungura ni kwamba anatumia sehemu kidogo kama ya hii studio, unaweza kuweka wamama 50 na wakupatie pesa mzuri.
Naam.
So tutakuwa tumeweka Kenya kwa global map ya rabbit keeping. Mambo na food security tutakuwa tumeimprove, na mambo ya unaona watoto na watu wanakosa lishe bora, wanakuwa na kwashiorkor, tutakuwa tumemalizana nayo. In 3 years tunaona kwamba sungura tutakuwa tumeweka pale town, tutakuwa tunaitisha chips na sungura. Chips na sungura. Nimetembea shows zote na we are really creating awareness.
Naam.
Pale tulianza miaka 6, sio pale ambapo tuko leo. Leo hii tunafurahia na tunaringa kusema kwamba at least tumeweza kufikisha 30% of Kenyans wameanza kuelewa ukulima ya sungura ni nini.
Naam.
Yeah.
Wewe mwenyewe una sungura wangapi, umefuga wangapi?
Kwangu niko na sungura wa kuzaa
Kina mama hao 200.
wakina mama 200. Kwa networks zangu niko na sungura wa kuzaa zaidi ya 5,000. Wale wakulima ambao nimeelekeza kwa kuweka sungura.
Naam.
Ikiwa tutaendelea hivyo na tufike mahali ambapo tuko na 20,000 mother rabbits, we are able to service an order of 20 to 30 metric tons every week.
Mnasaidia wakulima pengine ambao wanajihusisha kupata soko?
Yeah, hiyo ndio sababu tuko hapa, sio tu soko, lakini hata mambo ya technical, mambo ya ushauri wote generally tunapatia wakulima wetu.
Ushauri. Hapo sana sana hapo kwa soko, mnawasaidia kupata soko. Kwa mfano nikianza mimi, nyinyi ndio soko.
Sisi ndio soko. So yule mkulima ambaye anafanya na sisi already ako na soko. Yes.
Naam, asante, asante sana. Na vile vile sijui kama ngozi yake ni muhimu.
Yes, we are value adding a number of things, sio tu ngozi. Ngozi already tumeanza kutengeneza viatu za kutembea ndani ya nyumba indoor, tunatengeneza carpet, tunatengeneza dashboard, tunatengeneza hata jackets kutoka kwa ngozi. Matumbo na kichwa tunaweza bonda na tutengeneze dog feed. So in total when everything is done kwa rabbit, hatufai kurusha kitu yoyote kwa sungura.
Baada ya kumchinja hakuna kitu cha kupoteza.
Baada ya kumchinja hatufai, hata damu inaongezwa na ile matumbo na kichwa inatengeneza chakula ya umbwa.
Kwa haraka manake nadhani kwamba tutatembea kwenye shamba tuone sungura ni aina ngapi ambao mnao. Mwisho kabisa nakupa dakika moja tafadhali Jafet, magonjwa ambayo yanamkumba sungura na jinsi ya kuzuia magonjwa.
Magonjwa kama coccidiosis, jinsi vile Masi amesema, sungura anashare na kuku mambo na coccidiosis. Tunafanya prevention, yale madawa ya kuku tunatumia kupatia sungura na hatumpi wakati ni mgonjwa. Kuna wakati tunaweza sema kwamba kwa program fulani baada ya kila mwezi 2 tunampatia madawa kama ESB3 30%, hiyo ina control mambo kama hiyo. Pneumonia ni ugonjwa mwingine ya sungura, na hiyo tunamaliza kupitia kwa kujenga. Tunahakikisha kwamba wakati unajenga nyumba yako hakuna upepo ambao unakuja ndani ya hiyo. Kuna mambo na ear canker na magonjwa ya ngozi.
Aha. Naam.
Kuna shindano tunadunga sungura ya kuzuia hiyo magonjwa na kufanya ngozi iwe laini na nyororo jinsi ilivyo. Magonjwa mingi tuta control more than 50% ya magonjwa ya sungura through management, wakati umeweka nyumba yako ikikuwa safi, kwamba hakuna uchafu. Ile uchafu ndio inaleta bakteria za kuleta ugonjwa kwa sungura.
Kuna harufu.
So wakati tumejenga na kuweka standard cage, hiyo standard cage already imeondoa 50% ya magonjwa ya sungura.
Asante. Asante sana Jafet, nadhani kwamba hapo ni pazuri pa kumalizia kwa siku ya leo pamoja na Masi. Jafet Atundo ambaye ni mtaalam wa sungura na vile vile basi anatoa mafunzo kwa ajili ya ufugaji wa sungura. Anasema yeye mwenyewe ana zaidi ya sungura 5,000 tukihesabu kwa jumla zaidi. Na bila shaka vile vile Masi Munene ambaye ni mkulima wa sungura tumekuwa tukifahamu katika sehemu ya Kilimo Bora kuhusiana na ufugaji wa sungura. Mtazamaji, anasema ni asante sana kwa wewe kwa kujiunga nasi kwa siku ya leo. Nadhani kwamba umejifunza kitu kutokana na hatua hiyo, na vile vile uchukue hatua na kuona kwamba wewe mnyama ambaye pengine unahitaji kumfuga pale kwako. Nasema ni asante sana mimi kwa jina Nicholas Wambua kwa wote ambao wamefanikisha kipindi hiki.
Nasema ni asante sana. Kuanzia saa 7 ni taarifa za KTN News Desk. Majaliwa, naomba tupatane siku ya kesho na kutakia siku njema.